Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tanashadonna Oketch kutoka pale 254 nchini Kenya ameweza kumake headline kubwa sana katika familia ya WCB, ambapo tunaona Mama Dangote sasa hivi ni kama upepo ameonekana kubadilisha, yani direction yake sasa hivi imeonekana kubadilika, na hii ni baada tu ya Zari kutoa boko. Unajua ametoa boko kivipi? Kaa nami mwanzo mwisho. Kwa kipindi cha hivi karibuni tuliweza kuona ujio wa Tanasha pamoja na Zari hapa ATZ, na tukaona familia kwanza ilifurahi sana kumuona Zari akiwa amefika hapa Tanzania pamoja na wanaye akiwemo Tiffah pamoja na Nillan. Lakini baada ya Zari tukaja tukamwona Tanasha. Sasa tukaona kumbe inaonekana familia ni kama inawashindanisha ni nani ambaye ni wife material kwa Diamond, na tunaona waliwahi kusema kwamba Tanasha hajui kupika na vitu kama hivyo, na ndio maana ilishindikana kwa Diamond kuishi na mtu ambaye hawezi majukumu ya nyumbani. Lakini Zari tunaona akifika jikoni kiukweli uwaga anawajibika jinsi ipasavyo, lakini pia anapika chakula chochote ambacho anataka kiwe kizuri kwa mume wake Diamond. Lakini baada ya Zari kuondoka akaja Tanasha. Alipofika Tanasha tukaona mapokezi yalikuwa sio kama ya Zari kwa matakwa yake mwenyewe, lakini kama angetaka kama iwe kama Zari kupokelewa vizuri basi ingekuwa hivyo hivyo. Lakini tukaona alifika na after that tukaona mapicha picha kibao, then tukaona Naseeb Junior akiwa na bibi yake na vitu kama hivyo. Lakini kile chumba ambacho alining'inizwa Zari basi ndio hicho hicho Tanasha naye pia inasemekana kwamba naye pia mambo yalitaradadi. Sasa hivi ni kwamba issue ambayo nimekuja kuipata nimepenyezewa kutokea kwa mtu wa karibu sana ni kwamba sasa hivi Mama Dangote ni kwamba anamkubali Tanasha na amemkabidhi moyo wake wote tofauti na Zari. Yani maana yake sasa hivi Tanasha ndio ana nafasi kubwa sana, na inasemekana kabisa kwamba ana nafasi ya kipekee sana, na wanatarajia kuona kwamba hapo siku za mbeleni kuna labda Diamond anaweza kubadilika na kuweza kumchukua mwanamke huyu na kumweka katika nyumba, au sio, awe kama mke. Sasa ni kitu ambacho inaonekana ni process, na inaonekana Uncle Shamte anaongea vizuri na Mama Dangote na kusema kwamba hapa tusipoteze muda, kwa sababu kwa kipindi cha muda mrefu tunaona Diamond hajatulia na mwanamke mmoja, na hii inatokana na jinsi ambavyo lifestyle ambayo ameamua kuishi. Kwa hiyo wanatamani kuona Diamond apate mwanamke sahihi katika maisha yake, au sio? Sasa issue inakuja sasa hivi ni kwamba Tanasha ni kwamba anafanya kazi ya muziki kama ilivyo kwa Diamond, na anafanya vizuri sana na anajitahidi kutokana na uchanga wake katika game hii ya muziki. Lakini kingine ni kwamba familia imeonekana kumpa baraka sana, kwa sababu tunaona ukipitia katika page ya Mama Dangote tunaona ya zile posti za zamani kama alivyokuwa na posti Tiffah zimeonekana kupungua kidogo, yani ameshapatikana mbadala wa Tiffah, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba Mama Dangote alikuwa anamkubali sana Tiffah hapo awali, lakini kwa sasa hivi tunaona amebadilisha upepo kidogo, upendo wote umehamia kwa Naseeb Junior, na hii inatafsiriwa kwamba Zari inaonekana kabisa nafasi yake ni ndogo mno kutokana na kwamba nafasi yake ishazibwa na Tanasha. Tanasha mtoto wake Naseeb Junior ameweza kuziba nafasi ya Tiffah, lakini pia Tanasha ameonekana kuziba nafasi ya Zari. Kwa hiyo Zari sasa hivi ni kama ikawekwa kando, yani ikawekwa kando, anapambana na hali yake, na sasa hivi wana concentrate na Tanasha, na pia wanaonyesha kabisa kwamba hawana baya naye na pia wanampenda kama ilivyo kawaida. Sasa hii pia inaweza kumsaidia Diamond naye pia kuwa na furaha, lakini pia kujiamini kwamba hapa kwa Tanasha kwa kweli mambo yote yako vizuri, kwa sababu dosari kwa Tanasha hamna, lakini pia amefanikiwa kupata mtoto wa kwanza Tanasha kutoka kwa Diamond, na ni kitu ambacho ni kizuri sana. Lakini pia sifa ya Tanasha ni kwamba ni mwanamke msomi, mpole, na ni kitu ambacho wanakipenda. Sio mwanamke ambaye ni mbishi, ambaye kiukweli ana dharau na vitu kama hivyo. Na nishakuwekea hapa update kuhusiana na Tanasha kwamba hana dharau kama Zari. Ni mwanamke mpole ambaye anasikiliza, lakini pia haongei sana. Sio Mswahili, na ni tofauti kwamba hata mtu akimzungumzia vibaya hawezi kuingia katika Insta live akaweza kudondosha au kuporomosha matusi kama ilivyo kwa Zari.
Kwa hiyo tabia yake kidogo tunaona inaweza kuwafurahisha, na pia inawezekana hapo baadaye tukaja tukaona ndoa baina ya Tanasha pamoja na Diamond. Lakini kingine ni kwamba kwa shughuli anazozifanya Tanasha, yeye ni tofauti, yeye sio mfanyabiashara sana kama ilivyo kwa Zari, lakini yeye pia anafanya muziki. Kwa hiyo hii inasemekana kwamba Naseeb Junior ana advantage mbili. Kwanza, baba kuwa mwanamuziki; pili, mama kuwa mwanamuziki; tatu, yupo katika mikono salama. Nikisema mikono salama maana yake yuko kwa mwanamke ambaye hana mambo mengi mengi sana, lakini pia mwanamke ambaye hana makuu, lakini pia hatujai kuona Diamond akilalamika kwamba Tanasha alishawahi kumcheat. Tunaona Zari alishawahi kumuumiza Diamond kutoka na P Square, kwa hiyo Peter P Square. Kwa hiyo kwa Tanasha hatuje kuona kitu kama hicho. Kwa hiyo tunaona kwa mujibu wa kawaida ni kwamba Diamond anaona kwa Tanasha kikweli inabidi atulie tu na kuweza kufanya process nyingine kama kuishi naye au la. Lakini kingine ni kwamba kwa sasa hivi Naseeb Junior ndiye ana make headline kubwa sana. Tunaona yeye ndio mrithi, yeye pia ndio anayependwa sana. Lakini pia sasa hivi inaonekana Mama Dangote anatamani kuona siku moja Diamond akiweza kukaa chini na kutuliza kichwa chake na kuweza kumvuta Tanasha kuwa mke. Na pia tunaona Zari ameshachagua upande, yuko na Dark Stallion, ni kitu ambacho watu wengi wameshangaa sana, lakini pia imeweza kuwadhoofisha sana timu Zari ambao walikuwa wanatamani siku moja kuona Zari akiweza kurudiana na Diamond, lakini mwisho wa siku akawadhoofisha timu yake, lakini pia wameshindwa kuzungumza chochote kwa sababu utazungumza nini wakati anaonekana yupo na mwanaume mwingine. Lakini kwa Tanasha tunaona kufanya kosa lolote, lakini pia ametulia, anamsubiri tu Diamond. Ni nani atadecide kwamba kweli alimuita wa kwanza Zari, lakini baadaye akaja kumuita Tanasha? Manake bado ana nafasi kubwa sana katika moyo wa Diamond. Una lipi la kuzungumza? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.